Wakati mwingine tunawalaumu mapadri, tunawalaumu wachungaji na maaskofu. Kuna watu wanafanya dhambi, hawawafukuzi, hawa. Kwa bahati mbaya sana kwamba hao wenye dhambi ndio watoaji sana kuliko hawa akina shakara shakara kanisani. Hawa wanaonena kwa lugha tu, haleluya, na kanyaga shetani. Mkisema michango anaangalia chini. Sasa hiyo lugha yako ndio tutaenda kununulia matofali, hiyo lugha yako ndio tutalipia uwanja. Kweli unamkanyaga shetani, kweli una misamiati migumu. El Shaddai, Mungu wa Elia, ulipasua bahari ya Shamu. Ameshindwaje kupasua pochi yako? Anapasua tu bahari ya Shamu, pochi yako haipasuki. Hatuoni kitu hapa kanisani. Mwisho padri anajiuliza swali, anajiuliza swali la kisomi, nitimue hawa ambao maisha yao sio mazuri kiroho, waende na hela zao, nibaki na akina katika jina la Yesu na kanyaga nguvu za giza. Halafu hakuna sadaka, hakuna nini. Kwa uamuzi unakuwa mgumu. Mwisho anasema Bwana alisema vikue vyote pamoja, atachambua huko huko. Kwa sababu unatimuaje NBC? Unatimuaje CRDB iliyo kanisani? Unatimuaje benki Maendeleo, Exim benki ambayo Mungu ameileta hapo isapoti kanisa? Kwa ndio maana wakati mwingine anataka kukemea ulevi, lakini anakuta lilevi ndio limetoa mifuko 200. Kwa mwisho anasema watu wa tuwe kama Paulo, tuwe kama Paulo alianzisha kazi Korinto na nini, watu wa Mungu tumetumikia Bwana. Moyoni anasema lakini yule mlevi, lakini ndiye anayeshika. Sasa ili tupate nguvu ya kuhubiri kweli, sisi wachungaji tusaidieni. Nyie mnaomjua Mungu mjue na kumtolea. Ili kanisa liwe na fedha, tuwe na kiburi cha kukemea dhambi.